Tulipata walaghai wale tunawaita kwa kizungu fraudsters hapa Machakos Shopping Center, inaitwa Kimangu Shopping Center. Hawa walaghai jana waliingia wakiwa na gari aina ya Axio, Toyota Axio ya white, wakiwa wanne, wanaume wawili na wanawake wawili. Walikuja kwa hilo duka na wakaomba wauze hizi bidhaa ambazo ni bidhaa guni. Wanapurport kuwa ni seafood and then it's very expensive, bei kali sana. But ukifungua ndani unakuta ni ile chakula inatumika na afisa wetu wakiwa msituni katika operation areas. Either utakuta ni maharagwe ama mananasi, nanasi ama beef. But wanaenda kwa kompyuta wanajaribu kutoa karatasi, then they purport it to be seafood and very expensive, na wanakuwekea picha ya samaki ikila hiki chakula inakuwa kwa haraka sana. So jana walienda wakawacha hizi mbili kwa bei ya kila moja 15,000, 15,000, na wakasema watarudia leo. Leo the same car at around noon imekuja ikibeba mwanamke mmoja na mwanaume. Wakaenda kwa ile duka, lakini hawakupata yule walimpata jana, wakapata mwenyewe Mr. Mulwa. So wakati alijaribu kuinquire ama kuwauliza ni nini wanataka na ni akina nani, wakajaribu kumweleza jana waliwacha hizi bidhaa na wamekujia hela 30,000. Alijaribu kuulizia bibi yake ambaye alikuwa kwa duka jana na aliyaona hawa. Amethibitisha leo ya kwamba aliwaona. Basi ikawa Mr. Mulwa akagundua hawa ni walaghai na akawaambia wangoje kidogo awatayarishe, na pale akatoka nje na akaita polisi. Polisi walikimbia kwa haraka na wakawafumania pale wakingoja hela. Basi walishikwa wakawa arrested na wakaletwa hapa katika kituo cha polisi cha Machakos. Saa hizi tunawatayarisha ndio tupate kuwapeleka kotini. Ningependa kutahadharisha wananchi, tuko na walaghai aina nyingi sana siku hizi. Hii ni group moja inalaghai watu kutumia vitu kama hizi, na wamelaghai wengi sana. Tuko na kesi nyingi, but ni timu tofauti tofauti. Mtu akija kukuuzia bidhaa na hujui na hujawahi nunua, fikiria sana. Usikimbilie kwa sababu umeambiwa hela ni nyingi na utapata faida kwa wingi. Mwanzo fikiria, uliza mawaidha, consult kabla hujaanza hii business. Utalagaiwa. Kuna timu wengine wanaenda wakisema, wakidai wao ni watu wa Safaricom. Wanakuitisha simu wa kuregister kwa either Safaricom ama Airtel. Na wengi sana sana wazee wale vigongwe wanakubali, wanapeana simu zao ndio wapate kuwa registered kwa different line. Wana end up kuwa conned kwa sababu akishapata simu yako anakuibia ile hela iko kwa simu, anarudi anakopa na pengine ana withdraw hela zako zote zile ziko kwa bank. Tunawatahadharisha wananchi, tafadhali endo kanunue line kwa subscribers wenyewe kwa Safaricom, duka ya Safaricom, ama uende kwa Airtel. Wacha kukimbilia hizi za huku kando kando kwa mitaa. Wale wanauza kwa streets, they are not genuine, they are not registered. Avoid na utafaidika. Pia tuko na wale wana withdraw cash, anakuja na deposit kwako, anarudi na withdraw na anakuambia simu yake imesimika. Naomba tafadhali, samahani, ni simu yangu imesimika, tafadhali nisaidie simu yako nipigie yule mtu ambaye nilikuwa nikimwekea hizi hela. Na wewe mwenye duka unapeana ile simu yako, either itabadilishwa Na ingine inafanana na hiyo yako, waachiwe ile inafanana na hii yako iende na pesa sitolewe. Tunawatahadharisha pia wananchi, msikimbilie kuwa wakarimu zaidi kwa mgeni usiyemuelewa. Avoid giving out your phones. Tuko na wengine wanakuja kwa njia tofauti tofauti, wanakupigia simu na wanakuambia sisi ni watu ya Safaricom na tunaona akaunti yako ya Equity, akaunti yako ya Cooperative, akaunti yako ya bank fulani, tunaomba tafadhali ukuje urekebishe, ama kama hutaki kuja tutumie details tukubadilishie kwa sababu imezeeka. Ni uongo. Hakuna siku subscriber Safaricom ama Airtel atakupigia simu we mwananchi, hakuna. Enda kwa banki yako, mwambie ni sawa, nitaenda kwa bank. Enda kwa banki yako, enda ukaulize manager, na kama kuna tatizo lolote lile, basi utajulishwa.